Bado ana control vizuri sana, wanaondoka vijana wa Alliance, nafasi kwao. Mwamuzi anasema ni foul.
Namna ambavyo Deus Cosmas alimwanzia Martin Kigi, Gerson Tegete alionyanyua ule mpira, na kwa mujibu wa picha za marejeo hakuna Hemed Hoja kunawa ule mpira, lakini mwamuzi amesema ni foul.
Haya, mwamuzi anasema twende kazi, nafasi kwenda kucheza mpira wake kambani, bao la kwanza kwa vijana wa Alliance. Israel Patrick Mwenda anakwenda kwa Ruaza Ndanda mapema tu dakika ya 9 hii.
Israel Patrick Mwenda alitazama tu akapiga pembeni kwa Ali Mustafa, na walinzi hawakutimiza majukumu yao. Ali aliwapa jukumu akaenda upande wa kulia na Israel akapanikisha kuvusha ule mpira. Walinzi kama waliukataa hivyo wakaukwepa, na moja kwa moja unaenda kambani.
Daro Donat Abdul Hamis kashaka pembeni kwa Vitalis Mayanga. Vitalis kwa Abdul Hamis, kijana hatari sana, katalio kule anaondosha, bado Mayanga shuti mbali, mpira anakwenda kucheza, nafasi kwa Ndanda na kambani, wanasawazisha Ndanda. Abdul Hamis anarudisha mchezoni vijana Ndanda. Tazama hii.
Namna ambavyo alianza akamwachia Abdul Hamis, akaicheza Geoffrey Luseke na akakuwa mtu. Vitalis shuti lake akalicheza goalkeeper, na unaweza ukaona namna ambavyo walinzi hawakujipanga vizuri, kwa sababu first save ya Geoffrey Luseke hakuna aliyeokoa, na baadaye akaicheza John Mwanda, hakuna mtu aliyeokoa mpaka anakuja kumalizia Abdul Hamis. Walinzi wa Alliance hawakujipanga vizuri kwenye shambulizi ambalo alifanya Ndanda.
Haya, jana Abdul Hamis kwenda kucheza Eric Mrilo. Vitalis Mayanga, nafasi nzuri sana kwa Omar Mponda, anakashuti mbali, mpira unaenda kambani. Bao la pili kwa vijana wa Ndanda. Alikwenda kuweka shuti mbali Omary Mponda, anakwenda pembezoni mwa mlinda mlango John Mwanda na kuandikia Ndanda bao la pili. Dakika 51 Ndanda.
Tazama pasi ya Vitalis Mayanga, Omar Mponda, hesabu nzuri, anaweka mpira ule ndani ya kimia. Ukiwatazama walinzi namna ambavyo walikuwa wanamtazama, wote walienda kumzuia Vitalis Mayanga, akamwacha Omari peke yake. Wakati anapewa ile pasi alikuwa kwenye eneo zuri, akachagua upande tu, na goalkeeper John Mwanda naye alikuwa amejivuta kushoto, anaenda pembeni, anawaambia watu tulieni, tulieni. Vipi, anamaanisha nini? Ana jambo lao. Afu anawaita wenzake, anambia njoeni huku bwana.
Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Ndanda. Tazama hii.
Hiyo hapo Luseke alimimina maji yale, Michael Chinedu alivyoenda juu, anaonekana
Tazama rejeo ya picha, alikwenda juu Abdulrazak Mohamed na alikuwa ndani ya penalty box.
ndani ya box.
Na tusubiri mwamuzi. Iko Martin Kigi atafanya nini? Martin anaweka kambani, Martin Kigi 2-2. Wanasawazisha Alliance. Wanasawazisha vijana Alliance. Martin Kigi anakwenda kuweka pembezoni kule kwenye dari, kwenye lango la Ndanda. Mabao ni 2-2.
Martin Kigi akiweka kambani bao lake la 6 msimu huu wa VPL. Ukitazama namna ambavyo walinzi wanamsaliti kwa mara nyingine Ali Mustafa Batez akiwa amewapanga, lakini wanaenda na hakuna ambacho amefanya, anaweka mpira huo kambani. Martin Kigi kwenye performance nzuri kabisa msimu huu, bao lake la 6 akiwa na assist pia ama pasi za mwisho 6, na anarejesha Alliance mchezoni.